Ingia, mlango upo wazi. We Kitambi, umefata nini nyumbani kwangu? Halafu umekuja na askari kabisa. Dada, kampuni yako inadaiwa pesa taslimu milioni 200. Unasemaje wewe? Narudia tena dada, naomba unisikilize kwa makini. Nimesema hivi, kampuni ya Mr. Adamu ambayo kwa sasa hivi inamilikiwa na ZUWENA inadaiwa kiasi cha pesa milioni 200. Hizo milioni 200 zimetoka wapi tena? Wakati juzi hapa tu nimelipa deni kwenye hiyo hiyo kampuni. Leo tena mnaniletea deni lingine. Mbona sielewi? Halafu we Kitambi, nahisi una visa na mimi, unataka kunifilisi mali zangu, si ndio? Hapana, mimi sina visa na wewe, ila mimi nadai haki yangu. Hiyo ni haki yangu, lazima nidai. Hapana, mimi sidaiwi pesa kwa kweli. Sasa hivi sidaiwi pesa kwa sababu ile pesa nilikuwa nadaiwa kwenye ile kampuni nimelipa. Dada, kama unaleta pingamizi katika hilo, tutaenda kufungua kesi mahakamani na tukifika huko lazima ulipe na fidia. Babu we, nendeni kafungueni. Mimi siogopi na silipi hizo pesa. Mzee, twende tukafungue kesi. Haki yako utaipata tu. Kwa miradi gani aliyokuwa nayo huyu babu Kitambi cha pombe anadai milioni 200? Ana miradi gani ya kundai mimi milioni 200? Mimi silipi, waende tu mahakamani. Heti unadaiwa milioni 200, milioni 200 za nyoko. Kama una shida ya pesa, njoo tu uniombe. Mimi ZUWENA Boss Lady nitakusaidia, sio kuniomba pesa kuja kunidai madeni ambayo hayapo. Baby, deal done. Tayari nimehamisha kiasi cha pesa milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya ZUWENA kuja kwenye akaunti yangu. So we can live here anytime from now. He, jamani, kama masiala tu, tumelala maskini tunaamka matajiri. Tuweke pembeni umaskini sasa, twende tukaishi maisha mazuri. Hongera sana James, hakika wewe si mwanaume tu, ni simba, umepambana sana. Asante sana Mwahija, lakini pia Waswahili wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma. Asante sana James, nakupenda sana wewe mwanaume. Nakupenda pia Mwahija. Mke wangu, hakika nimeamini maneno yako ni sumu. ZUWENA yule uliosema kwamba huenda ndio yeye tunayemdai hizo pesa, ni yeye kweli, ni yeye ZUWENA, na kakataa kulipa hilo deni, tunapeleka kesi mahakamani. Nilijua mimi kwa sababu yule mwanamke anatamba sana, tena anaonekana ana pesa. Ndio maana mimi moja kwa moja ulivyoniambia kwamba kampuni inasimamiwa na ZUWENA, nikajua ni ZUWENA yule yule tu, hakuna ZUWENA mwingine. Ndio hivyo mke wangu, lakini kesi ipo mahakamani na lazima tulipwe haki yetu. Yaani tena tumpeleke msobe msobe mpaka alipe hilo deni letu? Haiwezekani, kwa sababu yule dada anatamba sana hapa mtaani, anatunyoosha kwa kweli. Pesa zetu sisi lazima tulipwe, lazima tulipwe pesa zetu, kwa sababu jasho la mtu haliliwi bure. Na uzuri wake sisi tunazo nyaraka na maandishi yanayoonyesha kwamba sisi tunadai pesa kwenye ile kampuni. Sawa mume wangu, naamini tutafanikiwa. Nishachukua pesa kwa ZUWENA. Sasa hapa sioni kama kuna haja ya kuendelea kufanya kazi kwenye ile kampuni yake. Naacha kazi, naenda zangu kufanya maisha yangu mbele kwa mbele huko. Nimetumia muda mwingi sana kuzitafuta pesa, sijazipata. Saa hizi nimepata mtelemko, nimepata pesa. Nitafute mwanamke mzuri, nioe, nile maisha. Jamani, nimeita kikao hiki cha dharura, nataka niwaambie kwamba hii kampuni inadaiwa milioni 200. Kila siku yanakuja madeni mapya kwamba hii kampuni inadaiwa. Sasa nataka tu niwaweke kisaikolojia kwamba muda wowote hii kampuni naweza nikaipiga mnada. Kwa hiyo mkae kabisa mkijua kwamba hii kampuni inaenda kuuzwa. Wewe mwenye vinywele vya mkunjo, mbona unatoa macho au hujanielewa? Nimesema hivi, naenda mahakamani, kesi ikinishinda napiga mnada kampuni na nyewe wenyewe naweza nikawapiga mnada, au mtafute kwa kwenda nyewe vimburunge. Ndugu wapendwa watazamaji, naomba mnisikilize kidogo. Hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Gusa hayo maandishi kisha uweke alama ya kengele. Hiyo itakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoposti clip mpya. He, mbona umeacha? Kwa hiyo nilichosema umepuuzia. Subscribe weye, wacha ubishi.